Niseme hii news kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo na story inamhusu jamaa anaitwa Kayumba, ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamu vizuri zaidi, tunafahamu kuhusiana na hiyo kitu.
Definitely. Kayumba. Mm.
Kumekuwa na utaratibu wa kuwa na collab nyingi sana hivi karibuni, na kuna ngoma ambayo amefanya na msanii kutoka pande za Kongo anaitwa Amadab.
Congo. Yeah.
Tunafahamu kuhusiana na hilo.
Yes.
Sasa mashabiki wanadai kwamba kushirikishwa mara nyingi sana, kuonekana kwenye collab nyingi sana kwa muda mfupi huenda kukamshusha kimuziki.
Mm. Yes.
Yeah, amekanusha kupitia E News kubwa kuliko, anasema kwamba hawezi kushuka kimuziki kwa kusikika kwenye Collabo za watu wengine, umeona eh?
Mm. Za watu wengine, sio ya kwake.
So ya kwake mwenyewe.
Mm.
Sana nyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko.
Bwana, umekuwa na utaratibu, yani sasa hivi tukisema tuchukue tu count kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5. Wewe kila mwezi unatoa nyimbo ndugu yangu. Sikuelewi, afu ngoma nyingi, mbili za singeli kwenye tatu, mbili singeli, moja umetuimbia Kikongo.
Hamna, nimeimba singeli moja na Kikongo moja tu. Na zingine ni Collabo za kina Ambalulu, na kuna Bonge la Nyao amenishirikisha. Kwa sasa hivi nimeachia tu nili collaboration tu, sijaachia ngoma yangu.
Kwa nini ngoma zinakuwa nyingi ndugu yangu? Hatuhisi kama huenda Kayumba tukamchoka kumsikia kwa sababu ngoma ni nyingi kwenye muda mchache.
Mwezi kunichoka kwenye Collabo. Mimi sijaachia bado kazi zangu. Ile ni Collabo tu. Sila mimi waga nina push kila kitu ambacho nimekifanya. Labda ndio maana watu wanaona nimetoa kazi zangu. Ila zile ni Collabo. Kuna Collabo nimefanya na Amba, kuna Collabo nimefanya na Bonge la Nyau, kuna Collabo nimefanya na Tamimu, ndo mtoto wa mtu, ndo singeli ambayo inasikika sasa hivi. Yaani ndo singeli namba 1 tuseme. Haya, kuna Collabo nyingine ya Mkongo ndo huyo hapo bwana. Ametoka Kongo, amekuja Tanzania kufanya collaboration na mimi. So mngemuuliza yeye kwa nini amekuja kufanya collaboration na mimi, sababu kuna wasanii wengi. Lakini pia mimi naipush kama yangu kwa sababu pia nina fan base nzuri sana Kongo. Nishakuwa na Kongo nikapokelewa vizuri kikubwa, nishafanya show kubwa pia Kongo. Ni sehemu ambapo nyimbo zangu zimefika sana, watu wanazisikiza sana. Kwa hiyo naona hii pia ni push kama mdogo wangu, ni push kama mdogo wangu naye kule asogee zaidi. Sababu kule pia sio mdogo, ni msanii mkubwa kwao. Yeah, so nimeona hivyo ni push pia kwa sababu unapofanya collaboration na mtu, mtu anapokuamini kufanya kazi na wewe, maana yake anahitaji kitu kwako. Lakini pia wewe pia utapata kitu kwake. So mkipush kwa pamoja inaleta kitu kizuri kwako na kwake. Yeah,
Mzee wangu inakuwaje?
Poa poa mzee.
Kiswahili kinapanda au tuchange lugha kidogo?
So hata uchange lugha ukiongea Kiingereza, so siwezi nikajotoroa vizuri. Nitajitahidi kuongea Kiswahili, ingawa itakuwa Kiswahili saa ya kule kwetu Kongo. Tutajitahidi kama.
Bamutu banauliza kwa nini Kayumba?
Question ya kusema kama kwa nini Kayumba? Kayumba ni msanii bora. Ni msanii ambaye anafanya vizuri kwanza kuanzia Bongo Flava, na Kongo ni msanii ambaye anafanya vizuri kazi kutoa wasanii ambao wapo kwenye malebo. Kayumba ni msanii ambaye anafanya vizuri na anasikika Kongo zaidi. Yeah.
Ushawahi kutamani kumuona Kayumba akiwa kwenye lebo kama ambavyo amesema anafanya vizuri ukitoa wale ambao wapo kwenye lebo? Ushawahi kuwaza ukasema Kayumba kwenye zile lebo angekuwepo pale angewavuruga?
So kwanza mimi mwenyewe sijawahi kutamani kukaa kwenye lebo, alafu mimi siwezi nikamtamania ndugu yangu awe kwenye lebo, ingawa kama wale ambao wako kwenye lebo wanafanya vizuri. Kuna wale ambao wako kwenye lebo wao wanasapotiwa, alafu muda ukifika wakiachwa wanaweza wakatabika vibaya. Kwanza kwenye maisha ni bora unapima nguvu yako mwenyewe, yani mzani. Sijawahi kutamani nimuone awe kwenye lebo, kwa maana alivyo peke yake anafanya kazi na ina hit Kongo. So rahisi mtu atoke Kongo kuja kumfuata amshirikishe Collabo, ina maana kuna kitu.
Jamaa anasema wanakuwa kwenye lebo uoga wakiachwa wanaanzaga kutapatapa kidogo, wanajitafuta. Hataki litokee kwa bwana Kayumba
hayo ni maono yake. Maono yake yeye anavyoona. So
kwamba Kayumba naye kumbe kwamba Kayumba naye akiingia kwenye lebo huenda anguko lake lingekuwa la kihistoria.
kutia neno hapo. Mimi siwezi kutia neno katika hilo sababu you never know, mtu kesho anaweza akaja kuwa wapi. Yeah, kwa hiyo mimi sipendi kuongea kumaliza.
Ila si tu una plan za kuja kuwa kwenye lebo yote?
Naweza kana plan kuwa katika lebo au na plan ya kufungua lebo yangu pia. You never know. So tuache wakati uongee.